Kati ya taarifa ambayo ilikuwa imesambaa sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kwa siku ya leo ni kuhusiana na taarifa inayomhusisha msanii kutokea nchini Nigeria Davido, ambaye alikuwa anahusishwa na kuzuiliwa kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta pale Kenya, akidaiwa kukutwa na dawa za kulevya aina ya cocaine zenye thamani ya shilingi za Kenya milioni 18 ambazo inadaiwa kuwa zilikuwa zikitoroshwa kupitia ndege yake binafsi. Na utakumbuka kwamba juzi Davido alikuwa nchini Kenya kwenye tamasha la Raha Festival na alipiga bonge moja la performance. Sasa taarifa zikawa hivyo siku ya leo ya tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka wa 2024, lakini taarifa zimetoka nyingine kabisa zikiwa zimekanusha taarifa hii. Ofisi ya mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai nchini Kenya DCI amekanusha taarifa zilizosambaa mitandaoni na kuchapishwa na baadhi ya vyombo vya habari kwamba mwimbaji star kutokea nchini Nigeria Davido amekamatwa na polisi katika uwanja wa ndege wa Nairobi, Kenya, akituhumiwa kukutwa na dawa za kulevya. Ofisi hiyo ya DCI Kenya imesema taarifa hizi ni uzushi na zinapaswa kupuuzwa. Mapema siku ya leo ambayo inatajwa kuwa ni siku ya wajinga duniani, baadhi ya vyombo vya habari vya Kenya na nchi jirani ikiwemo Tanzania vilichapisha habari inayodai kuwa Davido ambaye alikuwa nchini Kenya kwa kazi zake za sanaa amekutwa na dawa za kulevya aina ya cocaine kwenye ndege yake binafsi zenye thamani ya shilingi milioni 18 za Kenya na kuzuiliwa asiondoke Kenya. Kwa hiyo taarifa hiyo imekanushwa na sio kweli, ni uongo. Baada ya taarifa hii kupostiwa, watu wamekuwa na maoni tofauti tofauti. Kuna anasema kwamba wanadamu kwa kuzusha vitu, akaweka emoji ya kutoa chozi. Huyu akaandika, kwani mmesahau leo ni tarehe 1, siku ya kudanganya kote duniani? Huyu akasema Wakenya mnajua kutunga mambo nyie. Huyu mwingine akaandika kiki tu bro. Mwingine akaandika kwamba wanahabari wa mchongo kwa kuzusha. Huyu akaandika kwani DCI wa Kenya hajui utani, akaweka emoji ya kucheka. Mwingine akaandika sikukuu ya wajinga leo. Mwingine akaandika usikute ni kweli watu washavuta mpunga. Mwingine akaandika kwamba Kenya bana huwa wanapenda mambo ya mitandao, akaweka na emoji ya kucheka. So comment zimekuwa ni nyingi tofauti tofauti kuhusiana na issue hii. Wewe ulivyoipokea tu taarifa hii kutoka kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, uliipokeaje? Toa maoni yako katika uwanja wa comment na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi na zaidi. Hii ni Simulizi na Sauti. Mimi naitwa Sadi TZ, mbeba maono ya mtaa, taa ya mtaa imewaka nangu mnasemaje? Haya.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.